Karibu Viwanjani, karibu Azam Sports 2, karibu tuchambue michezo ambayo imejiri kwenye maeneo mbalimbali na ile ambayo inatarajiwa kujiri katika viwanja mbalimbali hapa nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Miongoni mwa yale ambayo tutakwenda kuiangalia leo hii ni pamoja na draw ya AFCON kwa vijana chini ya umri wa miaka 17 ambayo imefanyika jana hapa nchini Tanzania. Tanzania kupangwa kundi moja na timu za Angola, Uganda na Nigeria. Tutakwenda kuangalia mustakabali wa Tanzania kwenye kundi hilo. Tutakwenda pia kudiscuss ama kujadili michuano ya kimataifa ya Afrika kwa maana ligi ya mabingwa Afrika pamoja na kombe la shirikisho. Tutakwenda kuiangalia pia ligi kuu soka Tanzania bara TPL ambayo imeendelea kwa siku ya Jumatano na Alhamisi. Mbali na hayo, nje ya mipaka Tanzania tutakwenda kuangalia kiundani kabisa kutimuliwa kwa kocha Jose Mourinho pamoja na ujio wa Ole Gunnar Solskjaer. Mbali na hayo, tutakwenda kuiangalia fainali ya klabu bingwa dunia ambayo fainali ni Real Madrid dhidi ya Al Ain. Fainali ni kesho, lakini kabla fainali hiyo utapigwa mchezo wa kutafuta mshindi wa tatu, na yote hayo yapo ndani ya Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali, niko na wachambuzi wangu Michael Johnson pamoja na Athmani Bemelengo. Bana, salama wazee,
Sawa sawa kabisa,
Safi kabisa.
mambo yanaenda eh?
tuko vizuri.
Basi bwana, moja kwa moja hebu tukaangalie draw ambayo ilifanyika jana katika ukumbi wa Mlimani City, tuone Tanzania imepangwa kundi gani, lakini tuangalie tu hali ilivyokuwa katika ukumbi huo wa Mlimani City.
A2. A2.
A2, just to confirm. So we have our teams in Group A, Nigeria, the two times African champions. They qualified by beating the arch rival Ghana 3-1 penalties in West B. So now the last team in Group B,
Morocco.
Morocco, the last team to be completing Group B. Let's for protocol.
B3.
B3, Morocco will be joining the rest of the teams in B3. Morocco qualified by beating all their opponents, by beating Algeria, Tunisia, and Libya to complete B3. Wow, this is actually very, very interesting. Actually, let's step in the middle here to ask you a few questions for the audience to have a good look at the screen. So we have pretty balanced teams. We have Tanzania, Nigeria, Angola, Uganda in Group A, and in Group B you have Guinea, Cameroon, Morocco, and Senegal. Wow, incredible. Now, Mr. Adolf, you are
Hivyo ndivyo hali ilivyokuwa kunako ukumbi wa Mlimani City, draw hiyo ikipangwa namna hiyo: Tanzania kundi A pamoja na Nigeria, Angola pamoja na Cameroon pamoja na Uganda. Michael Johnson, kutokana na kundi hilo, uwezekano wa Tanzania kumaliza katika nafasi mbili za juu zipo?
Uwezekano upo, uwezekano upo. Unamaanisha kwamba kufika nusu fainali.
Yep.
Uwezekano upo, uwezekano upo kwa sababu timu ina maandalizi mazuri, lakini pia tumeona wamefanya vitu vingi sana, kwa maana kwamba kwenye CECAFA walifika nusu fainali wakapoteza dhidi ya Uganda ambao tuko nao tena kundi moja, lakini pia wamekwenda COSAFA wamefanya vizuri, wameweza kuchukua ubingwa, lakini pia wana mashindano ambayo wamealikwa kule Antalya Uturuki, ambao wanakwenda mashindano maalum. Hii inakuonyesha huwezi kualikwa kwenye mashindano wakati timu haina performance nzuri. Kwa hiyo wanaita timu ambazo angalau wanaona zinaweza kuleta kitu kwenye mashindano. Kwa hiyo nadhani kwangu mimi naamini kabisa wanaweza wakafika nusu fainali, hasa ukizingatia tuko nyumbani, lakini pia ari morali ya timu imeonekana iko juu zaidi.
Bemelengo, moto ambao Serengeti Boys wameuonyesha unatia matumaini?
Matumaini yapo tena ya kutosha Ahmed, kwa sababu ukiangalia wamekuwa na mwendelezo, wakicheza leo, wakicheza baada ya Muda kadhaa kwenye mashindano mengine wamekuwa wakionekana kwa bora. Utakumbuka kwenye mashindano ambayo walikwenda kwa mabingwa kule nchini Kenya, wakarejea hapa, alivyozungumza Michael, wakawa washindi watatu kwenye yale mashindano ya kufuzu kwenda kwenye haya mashindano, lakini wakaalikwa pia kwenye mashindano COSAFA. Nafikiri kile ambacho COSAFA walikitarajia ama walikihitaji kwa maana ya ushindani wameweza kuupata na wakashinda kwenye mchezo wa fainali dhidi ya Angola, lakini wamealikwa huko. Kwa hiyo ukiangalia tangu wameanza kucheza kwenye mchezo wa kwanza mpaka huko ambako wamefikia wakiwa ni mabingwa wa COSAFA, inakuonyesha kwamba wamekuwa wakiimprove game to game, time to time. Kwa hiyo kufikia huko na hayo mashindano watakwenda kucheza huko Uturuki, ni wazi kwamba watapata experience ya kutosha na mwalimu atakuwa ameongeza kitu kwenye mbinu zake na kuwatazama vijana wake. Kwa nafikiri kwa hayo mashindano mpaka mwakani, naamini matumaini hapo makubwa kupata mwendelezo kutoka yale mashindano ya kwanza 2017 kwenye haya mashindano, inawezekana ndoto ikaenda kutimia, tukaenda kucheza mashindano ya kombe la dunia mwakani.
Kuweka kumbukumbu sawasawa, mtazamaji, ufahamu tu kwamba katika michuano hii ya AFCON ya vijana timu nne ambazo zitatinga nusu fainali ndizo ambazo zinapata tiketi ya moja kwa moja kwenda kwenye kombe la dunia. Kwa hiyo wakati tunawania ubingwa wa AFCON ya vijana, lakini ukifika tu nusu fainali tayari una tiketi ya kwenda kombe la dunia. Michael Johnson, Nigeria, Angola, Uganda, nani wa kumwogopa hapa?
Nafikiri Nigeria ni timu ya kuiogopa kwa sababu wenzetu wameanza soka la vijana mapema, na hata unaangalia pia imekuwa ni moja kati ya timu ambayo inazungumzwa sana either World Cup ya vijana ama kwenye Olimpiki wamekuwa na wachezaji bora sana. Unakumbuka tangu 1996 kwenye ile Olimpiki ambayo ilifanyika Atlanta, Marekani, baada ya kile kikosi cha Nigeria ambacho kulikuwa kuna Nwankwo Kanu, akina Okocha, akina George Finidi walikuwa mule, timu ambayo ilikuja baadaye kusambaa na kuweza kufanya kuwa Nigeria kuwa na timu bora zaidi baada ya kuwafunga Brazil kwenye Olimpiki. Baada ya pale timu yao ikawa na mwendelezo mzuri sana wa kuweza kuandaa vijana na wamekuwa na wakati mzuri sana. Leo unazungumza akina Ahmed Musa wametoka kwenye timu za vijana. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba hii ndio timu pengine inakuwa ni ya kuihofia, kwa sababu hata wao pia vijana wa Nigeria wengi wanaona kabisa hii ndio nafasi yao ya kuweza kutoka. Kwa hiyo wamekuwa wana huo mwendelezo, hasa wakina Obi na Nwaneri wale wamepitia huku. Kwa hiyo ni moja kati ya timu ambazo kiukweli tunatakiwa kuziogopa, lakini sio tu kuziogopa peke yake. Hatuziogopi kwa maana kwamba labda pengine tuzihofie. Tunaweza kucheza na kuweza kupata matokeo. Isipokuwa lazima tuwaheshimu kwa sababu wenzetu wameanza soka la vijana mapema zaidi.
Naam, kabla ya draw hii kufanyika majira ya jioni, mchana wake TFF waliandaa chakula cha mchana cha kuwapongeza vijana hawa wa Serengeti Boys baada ya kutoa ubingwa wa COSAFA, ambapo Serengeti Boys alikwenda kama mgeni mwalikwa. Na kwenye draw hiyo na kwenye chakula hicho cha mchana ama lunch, rais wa TFF Wallace Karia akatoa neno na hilo neno nimetamani tuje tulijadili hapa, lakini hebu tukamsikilize Wallace Karia alisema nini kuhusiana na Serengeti Boys na kuhusiana na vijana kwa ujumla.
Ingawa kuna wenzetu bado hawaelewi, bado wanaendelea kuuliza waliokuwa under 20, waliokuwa Gaboni mwaka juzi wako wapi? Wapo, na ndio wale wako kwenye under 23, wako kwenye under 20, na hawa pia wataondoka, watakwenda kwenye hizo timu. Lakini pia kwa mwendelezo tulionao, ndio hao hao ambao watakwenda kuziba mapengo kwa wale ambao watakuwa muda wao wa kuchezea timu kubwa ya taifa umeshakwisha. Kwa hiyo na sasa hivi pia tuna database ambayo tutajua kila mchezaji anaenda wapi. Lakini Mheshimiwa Waziri, tutaomba pia utuunge mkono sana. Tunataka tubadilishe kanuni zetu kwa baadhi ya timu ambazo zinawachukua wachezaji ambao wameonekana kufanya vizuri kwenye timu ndogo, wanawasajili kwa mikataba minono, lakini wanakwenda wanawaweka, hawawezi kucheza mpira, wanakaa muda mrefu hawachezi. Na kawaida ya mchezo wote, kila kitu ambacho unakifanya usipokuwa unakifanyia majaribio au una perform, hata kama ulikuwa shujaa vipi, ushujaa unaweza ukapungua. Kwa hiyo kuna wachezaji wetu wengi ambao walikuwa ni wazuri kwenye timu za under 17, under 20, lakini wanasajiliwa na timu zinawaweka tu. Tunataka tutengeneze kanuni ambayo itakuwa inawabana, ikiwezekana hata kama wanaona wale wachezaji wanakuwa ni wachezaji wao, lakini waweze kutoa kwa mkopo ili waweze kuendeleza vipaji vyao, hata baadaye watakapokuwa wamerudi kwenye timu zao waweze kulitumikia timu zao, lakini pia na taifa lisiweze kukosa hao vijana.
Hilo tutalifanyia kazi.
Huyo ni Wallace Karia, rais wa TFF, anasema wanataka kutunga kanuni klabu ambayo inamchukua kijana imtumie, isipomtumia basi impeleke kwa mkopo kwenye klabu nyingine akatumike. Kanuni yuko sahihi kiasi gani hapo, Wallace Karia?
Yuko sahihi kwa sababu vilabu vingi vimekuwa vikichukua vijana lakini pia haviwatumii. Ukiondoa kuna Ali Msengi yule wa KMC amekuwa na mwendelezo mzuri, lakini pia Kevin Nashon JKT Tanzania amekuwa anampa nafasi, anaanza anacheza. Yuko Zuberi, yuko Ada yule mchezaji wa Mtibwa amekuwa na wakati mzuri.
Lipuli.
Lipuli, kumradhi, Lipuli. Lakini pia ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonekana kabisa bado vijana hawapewi nafasi kwenye hizi timu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwenye timu husika hakuna mifumo sahihi ya kuweza kuwapa nafasi vijana. Hawaamini katika kufanikiwa na vijana. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa sana, na hata pia ukiangalia ni tatizo, kwa sababu mchezaji hata kama akawa mzuri vipi, kama hapati muda wa kucheza inakuwa ni ngumu zaidi. Kwa hiyo kwa kanuni nafikiri kama wanaweza kuweka kanuni kwamba kila mchezo wa timu husika timu inatakiwa kumpa mchezaji nafasi ya kucheza hata kama ni dakika 10 tu au dakika 5 tu kila mchezo, kwamba mchezaji wa under 17 anatakiwa aingie acheze. Ile tu inaweza ikawapa uzoefu. Lakini ni kanuni ambazo wakati mwingine pia unaanza kuangalia pia, je, vilabu viko tayari? Lakini hata kama haviko tayari, tayari ndio sheria ndio kanuni ambazo zimepitishwa. Kwa hiyo klabu inalazimishwa iweze kufanya hivyo ili soka letu liweze kuendelea, lazima hao vijana wapate nafasi. Ndio maana unaweza kuona vijana wanafanya vizuri, baada ya muda wanapotea. Leo ukiangalia Serengeti ile akina Himid Mao ni wachache sana ambao wako mpaka sasa hivi. Himid Mao labda pengine kina Joseph Maundi, lakini wengine wako wapi? Upati majibu sahihi kwamba wako wapi, wanafanya nini. Kwa hiyo unaweza kuona ni moja kati ya vitu ambavyo vinakuwa vinatugharimu sana. Tunatengeneza vijana, wanakuja wanafanya vizuri, lakini mwendelezo unakuwa haupo. Na TFF hawana timu, wanasema hawana wao, hawawashikilii wachezaji. Hawa wachezaji wana vilabu vyao ambavyo wanashikiliwa navyo. Kwa hiyo je, klabu yake inapokuwa haimpi nafasi, vijana wanaishia kupotea.
Unawekaje kanuni ya klabu kuilazimisha kutumia kijana wakati huo huo umeshaweka kanuni ya klabu kusajili wachezaji 10 wa kigeni?
Nafikiri ni kanuni ambazo ukiangalia zinakinzana kwa sababu hao 10 na unaambiwa unaweza ukawatumia wote. Kwa hiyo ina maana utumie labda mchezaji mzawa mmoja katika hao 10 wataanza wote, na sidhani kama anaweza akawa huyo kijana, kwa sababu hiyo timu itakuwa likely kuwa na wengine ambao ni senior lakini wana ubora mkubwa ambaye anaweza akaanza kwenye kikosi. Kwa nafikiri ni wakati ambao labda rais amekaa, amerevise, ameona kuna mahali labda ambapo hizi kanuni bado hazijaonekana kwenda katika mstari sahihi, na ndio maana akaomba ridhaa ama akasema kwamba watakwenda kufanya revision ya hizi kanuni. Kwa hiyo inawezekana hiyo kanuni ya wachezaji 10 ikabaki kama ilipo, lakini kukawa na hao wachezaji 10 labda kwamba watumike kadhaa kwenye mchezo mmoja, lakini kukawa na reference ya kutumia baadhi ya vijana kwenye mchezo. Na kuna reference ya China, wao wanafanya namna ambavyo wanaweza akawa na mwendelezo wa kufanya vizuri kwenye soka. Wana kanuni ambayo inawalazimu kila timu kuwa na wachezaji watatu vijana ambao wanaanza kwenye kikosi cha kwanza. Hiyo ni baada ya kuona kwamba ile sera ambayo walijaribu kuwa nayo ya kuwa na wachezaji kutoka kwenye mataifa makubwa, wachezaji ambao ni wakubwa, kuwachukua kutokana na ushawishi wa kifedha ambao walikuwa nao, wakaona kwamba kila timu inaonekana kusajili kwa bora. Akina Demba Ba wengi wamekwenda kule, kitu ambacho wanaona sasa vijana wao wanaacha kupata nafasi na wale watu ambao wanatoka huko wanaonekana kupata nafasi. Ndio ligi inapata umaarufu, soka linaonekana kwa juu kwa namna ambavyo watu wa nje wanaitazama, lakini baada ya hawa kuondoka kwenye club level, sio ikaja kuangalia kwenye timu ya taifa, unaangalia wale ambao wanafanya wanacheza kwa ushindani kwenye timu zao wanakuwa hawaonekani kwenye timu yao ya taifa. Kwa ni kitu ambacho waliona, tulikuja na hii ya kuwa wachezaji kutoka nje ikaonekana inalipa kwa vilabu, lakini kwa taifa haionekani kuwa na maslahi. Kwa wakaamua kuja na kanuni nyingine. Kwa hiyo inawezekana hata kwa rais Wallace Karia ameona wachezaji 10 ilikuwepo, lakini hata hii pia anatakiwa kukaa kuitazama namna ambavyo anaweza akawa nayo.
Kuna haja ya kuwa na kanuni ya kuwalazimisha wachezaji vijana wacheze kwenye ligi kuu ama kuwa na mashindano ya vijana kwa maana ya kuboresha mashindano ya vijana?
Nafikiri kuboresha mashindano ya vijana.
Unajua hatuna mashindano ya vijana chini ya umri wa miaka 17.
Naam.
Tunayo ya under 20 Uhai Cup ambayo na yenyewe pia ukireview ufanyikaji wake hauna ubora wa kuyaita mashindano.
Ubora upo, isipokuwa labda pengine yale maandalizi na ile, unajua hii itakiwa inachezwa ligi ya muda mfupi, wiki mbili. Kwa maana ya wiki mbili, ligi ambayo kidogo inakuwa ni nzuri kwa sababu tayari ipo na ina manufaa kwa sababu ina vijana wanaonyesha na uwezo wao, lakini mwisho wa siku bado kwenye under 17 bado kumekuwa hakuna ligi, na hii pengine changamoto kubwa sana. Ni
Sasa haja ni kuweka ligi ya under 17 ikawepo ya taifa ama kuweka kanuni. Kipi bora unadhani hapo kifanyike?
bora kuweka ligi.
Maana ni Bemelengo?
Mimi nafikiri ligi yenyewe iwe outstanding, yani sio hii kama mashindano ambayo yanafanyika ya wiki mbili, wiki tatu, kama ambavyo inaelekeza kwenye kanuni kwamba kabla ya mchezo wa timu kubwa timu za vijana zinatakiwa kucheza. Nafikiri ziache kucheza kwa ridhaa sasa, wacheze mashindano ambayo yanakuwa ni rasmi na yanakuwa na mshindi.
Na hiyo ambayo unaizungumzia wewe, ambayo yes ipo kwenye kanuni, ndio hapo nazungumzia. Unaweza kuwa na kanuni nyingi alafu hazitekelezeki.
Lakini hazitekelezeki.
Unasema kabla ya mechi ya timu kubwa kuwa na mechi ya vijana. Yes. Prison akicheza na KMC Dar es Salaam, wanacheza vijana wa KMC na timu nyingine itakayokotwa, si vijana wa Prison.
Kuna kitu kimoja,
Akicheza Prison na Mwadui Mbeya, wanacheza vijana wa Prison pale Mbeya na vijana wengine watakaokotwa pale Mbeya, si wa Mwadui.
Vijana wa Mwadui.
shida ni moja. Unajua vilabu vyetu vingi hali ya kifedha sio nzuri. Usafirishe timu ya wakubwa, usafirishe timu ya watoto. Uipatie sehemu ya kulala timu ya wakubwa, uipatie sehemu ya kulala timu ya vijana. Hapo ndo shida inapokuja. Kwa hiyo inaonekana kabisa
Sasa na ukiweka kanuni ya usajili mtoto alafu mtumie, hebu vuta picha mechi kama ya jana African Lyon, Yanga tayari hali ishakuwa tete dakika ya 64, alafu kanuni unasema ikifika dakika 10 umuingize kijana. Dakika kama zile nani anakubali kumuingiza kijana miaka 17 alafu nje kuna kina Kaseke, kina Ngasa.
Lakini pia nafikiri kwa vijana kama ni kanuni ambayo itakuwepo kwamba wanakuwa guaranteed nafasi ya kucheza, wanaweza wakabweteka pia kwamba hata nisipopambana nafasi iko pale pale, nitaingia nitacheza.
Kanuni inalinda.
Kwa hiyo kikubwa nafikiri ni mashindano.
Haya bwana, tuhame hapo, tuhame hapo paradhani pana mjadala mzito. Nadhani shida si kanuni, ni utekelezaji ama uanzishaji wa mashindano ya kutosha ya vijana. Tukihama hapo kwenye draw ya AFCON, twende sasa kwenye michuano ya kimataifa ya Afrika ambapo Tanzania tuna timu mbili zinatuwakilisha kwa maana ya ligi ya mabingwa Afrika, yuko Wekundu wa Msimbazi, pamoja na kombe la shirikisho yuko Mtibwa Sugar. Kesho Jumamosi ni Mtibwa Sugar dhidi ya KCCA kunako uwanja wa Chamazi, na mechi ni moja kwa moja kupitia Azam Sports 2. Mtibwa yuko nyuma goli 3-0. Mechi ya kesho.
ana kazi kubwa. Ana kazi kubwa kwa sababu tayari ameruhusu idadi kubwa ya goli. Kwa maana goli 3 ni goli nyingi. Ina maana kwamba Mtibwa ili aweze kuendelea na safari lazima ashinde goli 4-0. Sasa unaanza kuangalia pia aina ya kikosi ambacho Mtibwa wanacho, aina ya mchezo ambao walicheza mchezo wa kwanza ambao walionekana kabisa kiukweli Mtibwa walikuwa na wakati mgumu, kwa maana kwamba kiufundi walikuwa wamezidiwa, na eneo la katikati walikuwa wana wakati mgumu, lakini pia defense ambayo iliruhusu goli 3, lakini pia wakati mwingine unaweza usipeleke lawama moja kwa moja kwa defense, kwa sababu timu inapozidiwa eneo la katikati kwa maana ya kiungo ndio eneo ambalo linaamua matokeo, mfungwe ama mshinde. Kama mnazidiwa kwenye eneo la kiungo, maana yake ni kwamba defense inajikuta ina pressure kubwa, matokeo yake inaruhusu goli, kitu ambacho kiukweli walikuwa katika mchezo mgumu sana uliopita, lakini bado nafasi wanayo. Kushinda wanaweza kushinda. Idadi gani ya goli ndio inaweza kuwa sasa ndio tatizo, kwa maana kwamba wanaweza kushinda goli 1-0, wanaweza kushinda 2-0, wanaweza kushinda 3-1, lakini pia hata ukiangalia timu yenyewe wanayokutana nayo pia imekuwa na mwenendo mzuri, kwa maana kwamba katika michezo kadhaa ambayo imecheza nje ya uwanja wao nyumbani bado imepata goli, haijalishi imeshinda, imefungwa ama imetoka sare, lakini wameonekana kabisa kwamba bado wana uwezo wa kufunga. Kwa hiyo kwa Mtibwa nafikiri lazima kuwa kuna mabadiliko ambayo yatafanyika. Mwalimu nafikiri yeye kwa sababu ndio mwalimu ambaye pia ndio professional yake, anaelewa zaidi kuliko mimi, anaweza akaamua kuamua kwamba mchezaji gani anaweza akacheza wapi ili timu iweze kupata matokeo. Ingawa tunaweza tusivuke, kwa maana ya Mtibwa wanaweza wasivuke, lakini mwisho wa siku angalau waweke tu ile heshima kwamba walikuja nyumbani na sisi tukaweza kupata matokeo.
Katika mechi tano ambazo KCCA wamecheza ugenini, wametoka sare mechi moja, wamefungwa mechi 4. Hii inaonyesha kwamba KCCA si wazuri sana ugenini kama ambavyo chati yetu inaonekana hapo. Bemelengo, hii inaweza kuwa faida kwa Mtibwa Sugar kutumia udhaifu wa wapinzani wao kwenye mechi za ugenini.
Inaweza kuwa faida kwa maana ya kwenda kupata matokeo kwenye huo mchezo, lakini ikaja kuwa shaka ama kazi ngumu kuwafunga hayo magoli manne, kusogea hatua inayofuata. Ukiwatazama wanaonekana kutokuwa na rekodi bora ugeni, lakini timu ambayo Ina rekodi bora wakiwa katika uwanja wa nyumbani, na nafikiri wanaamua kuwa na polisi hiyo wakiwa wanaamini kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kuwapa nafasi ya wao kufanya vizuri, na ukizingatia kwamba soka la Afrika tunashuhudia wote kwamba limekuwa hivyo, uwanja wa nyumbani umekuwa ukitumika zaidi ya 80% naweza nikasema kuamua matokeo. Kwa hiyo kwa KCCA unaona hata licha ya kuwa na hayo matokeo ambayo wamekuwa wakipoteza ugenini, lakini nafikiri ni mara chache sana unaweza ukakuta wamefungwa magoli 4. Kwa hiyo it's obvious kwamba licha ya kutokuwa na matokeo bora ugenini, lakini bado mlima wa kwenda kuwafunga magoli 4 itakuwa ni kazi ambayo nafikiri itakuwa ni ngumu, hasa kwa timu kama Mtibwa, timu Kariba Esperance ambao ni mabingwa wa Afrika, timu kama Al Ahly still bado hawakufanikiwa kuwafunga hayo magoli 4. Unaweza kujiuliza kwa Mtibwa anatakiwa kufanya kazi kubwa kiasi gani ili kupata hayo magoli 4, hasa ukiangalia pia kwenye mchezo wa kwanza wanafunga magoli 3-0. It's obvious kuna mahali ambako walizidiwa. Kwa hiyo kwenye huu mchezo unaokuja mwalimu anatakiwa kufanya kazi ya ziada, kwanza kuongeza kasi kwa namna ambavyo anashambulia ili aweze kufunga hayo magoli 4, lakini pia kuongeza umakini na kuongeza nguvu kwenye idara ya ulinzi ili asiweze kufungwa goli hata moja, ili huo mlima ukuweza kuongezeka.
Na inavyoonekana hawaogopi kufungwa.
Ukiangalia
Ukiangalia hizi mechi mbili za Esperance na Al Ahly, kapigwa 3 lakini akashinda 2.
Al Ahly.
Manake ukimpiga anakuja huku, akapigwa 4 lakini akashinda 3. Ukimpiga anakuja. Na hili ndo kundi lao ambalo mwisho siku likaja likatoa bingwa wa klabu bingwa kwa maana ya Esperance. Alikuwa ni moja kati ya makundi magumu sana na KCCA aliweza kusustain.
Hiyo ukiangalia ina maana kwamba hata wakiwa ugenini wanacheza. Unajua kuna timu ambazo ikishapata matokeo katika uwanja wake wa nyumbani, wanapokwenda ugenini wao labda wanaweza kaamua kucheza nyuma ya mpira muda mwingi wakiwa na defend ili waweze kulinda matokeo yao. Lakini kwa hilo ambalo linaonekana wakiwa wanafungwa lakini wanafunga, inaonekana kwamba ni timu ambayo inapenda zaidi kucheza, wanapenda kutengeneza nafasi pia kufunga. Kwa hiyo ukiangalia ubora ambao pia opponent anakuwa nao, pia akiunganisha na ile advantage ya kucheza katika uwanja wa nyumbani, anakwenda kupata matokeo. Kwa hiyo nafikiri hata kwenye huo mchezo wa kesho Mtibwa anatakiwa kuexpect kwamba hao KCCA watacheza pia kutengeneza nafasi, kwani kwa namna gani ambavyo wanaweza kufunga, kitu ambacho kwa Mtibwa kinaweza ikawa kinaongeza ugumu zaidi.
Haya bwana, hayo ndiyo ya Mtibwa na KCCA. Saa 10 kamili tukutane Chamazi ama tukutane Azam Sports 2. Lakini siku ya Jumapili ni kufa na kupona, inaitwa hivyo. Wenyewe wana Simba wanasema hiyo ndo kauli mbiu yao kuelekea mechi yao dhidi ya Nkana siku ya Jumapili kunako uwanja wa Taifa. Ni kufa na kupona, Simba dhidi ya KCCA, Simba wakiwa nyuma goli 2-1
Simba dhidi ya Nkana.
dhidi Nkana Red Devils.
Naam.
Shachanganya madesa.
Naam, ni mechi ngumu, ni mechi ngumu hasa ukiangalia mchezo wa kwanza ulikuwa mgumu sana kwa timu zote mbili, kwa maana kwamba ukiangalia kipindi cha kwanza katika mchezo wa kwanza kule Kitwe, Nkana walikuwa bora sana. Kiasa kipindi cha kwanza walikuwa bora sana, walitengeneza nafasi nyingi, ingawa hata idadi ya goli ambazo walizipata unaweza kusema zilikuwa si sawa na nafasi ambazo walitengeneza, ingawa Simba nao pia pamoja na kwamba defense yao ilionekana kufanya makosa sana hasa kipindi cha kwanza, na kipindi cha kwanza ambacho walionekana kuzidiwa, lakini unaweza kuangalia pia ushindi wa Nkana wa goli 2-1 ni ushindi ambao bado unatoa mwanga kwa Simba kwamba wanaweza wakapambana na kuweza kuendelea, kwa sababu Nkana ni timu ambayo ukiangalia kihistoria Simba wamekuwa wakipata matokeo hapa, Nkana wamekuwa wakipata matokeo kule Kitwe. Kwa hiyo ni zamu ya Simba sasa kuangalia ni nini ambacho waliweza kukifanya kwenye ule mchezo ambacho kiliweza kuwafanya wakapoteza, kurekebisha na kuweza pia kupata matokeo. Na hata ukiangalia pia ni mchezo ambao Simba walizidiwa sana eneo la katikati kwa maana ya kiungo. Nkana walikuwa bora sana, unaangalia pia Duncan Otieno alikuwa vizuri, ni mchezaji ambaye wastani wake pia hata ukiangalia ile rekodi zake amekuwa anafanya vizuri, lakini pia kuna Ronald Kampamba yuko vizuri, anafanya vizuri, ambaye alimsumbua sana Asamoah Gyan, mchezaji Nicolas Gyan, kumlazi Nicolas Gyan ambaye alionekana kiukweli juzi alikuwa hana impact sana kwenye kikosi.
Nicolas Gyan.
Na hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa na mtu ambaye anamzuia kwenda kushambulia, lakini alikuwa na mtu ambaye alikuwa anamshindwa kumzuia, kitu ambacho kilikuwa kina wakati mgumu sana. Lakini nadhani mwalimu atakuwa ameona hilo, na nadhani mchezo ujao anaweza kupanga kikosi ambacho hasa katika eneo la kiungo, kama anaweza kuweka viungo wengi ambao wanaweza wakamsaidia kuzuia yale makali ya Nkana, pengine anaweza kupata matokeo na ikawa bora zaidi.
Memelengo, Simba walikosea wapi wakaruhusu goli 2 hizi?
Nafikiri cha kwanza kwa mchezo mzima ilikuwa ni approach. Ukiangalia mwalimu Nkana alionekana kufanikiwa kwa namna ambavyo alihitaji kwenda kwenye mchezo wenyewe, hasa katika eneo la katikati. Kwanza na viungo wengi, viungo wakabaji wawili, Duncan Otieno ambaye alikuwa kwenye ubora mkubwa, Shedrick Malambo akiwa anamsaidia pale, lakini na viungo washambuliaji watatu akina Ronald Kampamba, Kevin Kampamba pia walikuwa kwenye ubora mkubwa, kitu ambacho kuanzia pale kwanza kuwa na idadi kubwa ya viungo, it's obvious kwamba watano dhidi ya watatu, ni wazi kwamba Nkana alikuwa anakwenda kufanikiwa.
Umenikumbusha kitu bwana, umenikumbusha kitu. Nimemuona Manula hapo anatajwa kama na yeye ni sehemu ya kuwafanya Simba kupoteza mchezo huu. Hebu niambie kwa uchambuzi wako, ni kweli?
Ukiangalia aina ya goli la kwanza ambalo alifungwa, kwa asilimia naweza nikasema kwa 40, naweza nikampa lawama kwa sababu alifanya, inaweza nikaitafsiri kama wrong movement, kwamba alikwenda katika eneo ambalo mpira ulikuwa hauja move kwenda kwenye eneo ambalo haitakiwa kwenda, kwa maana alisubiri kuona mpira unakwenda kwenye ile post ya mkono wake wa kushoto ili aweze kusogea zaidi, lakini akasogea wakati mpira ulikuwa hauja move kwenda kule, kitu ambacho naangalia mfungaji akamuona kwamba Manula tayari amesogea huku, akapiga upande wa kulia ambao nafikiri Manula ukimwangalia hata alivyokwenda kufuata ule mpira hata hakupeleka mkono kwa sababu alishaona kwamba kule ni mbali, kufika kwangu itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo anticipation yake kwa namna ambavyo mashambulizi yalikuwa yanatengenezwa kwa upande wa Nkana haikuwa bora, kitu ambacho kilimfanya mfungaji aweze kutake advantage na kufunga. Ukiangalia kwa pale ndiko ambako alikosea, lakini in general naweza nikasema Nkana alikuwa bora sana, na hasa pia kutumia baadhi ya madhaifu ya Simba, idara ya defense haikuwa bora, kitu ambacho
Hapo hapo sasa, Bemelengo, Simba wafanyeje sasa? Mechi ni Jumapili.
nafikiri ni kuongeza umakini katika baadhi ya maeneo ambayo walionekana kufanya makosa mengi, hasa kwenye idara ya ulinzi. Aina ya goli la pili ambalo walifungwa linakuonyesha kwamba hakukuwa na umakini. Mtu anakuja, Kevin Kampamba anaingia, Pascal Wawa anamwangalia mpaka anakwenda kupenetrate, kwenda kufunga, kitu ambacho kwenye goli lile nafikiri Manula hakuwa na kitu cha kufanya kwa sababu ilikuwa ni one on one na mfungaji alionekana kuwa bora. Kwa hiyo kwenye idara ya ulinzi, Erasto Nyoni pia na Pascal Wawa hawakuwa na maelewano, walikuwa wanaonekana kuagizana, kitu ambacho ni bora kufika kuclear kwanza alafu mkaja kukumbushana. Lakini ukiangalia kwa Nicolas Jan upande wake wa kulia hakukuwa na impact, kwa maana ya kwamba alizidiwa kwa eneo la ukabaji, nafikiri kwa sababu ya uasili wake hakuwa beki asili, lakini hakuwa anapanda kwa sababu pia aina ya mtu ambaye alikuwa anamkaba. Kwa hiyo kwa hilo la kushambulia huwezi ukamlaumu sana, kwa sababu jukumu lake la kwanza lilikuwa ni kukaba. Kama anapanda na anakuja kwa overlap kufungwa, anaweza akalaumiwa. Lakini pia kwenye idara ya kiungo nafikiri mwalimu anatakiwa kuboresha, na nilikuwa nafikiri kama angeweza kumpunguza mshambuliaji mmoja na kuwa na kiungo mmoja ambaye anaweza akawa na uwezo katika kukaba, lakini pia akawa anasogea kusaidia kupandisha mashambulizi, inaweza ikawa na impact. Lakini pia kuongeza umakini katika idara ya ushambuliaji, kwamba kuhakikisha kwamba at least nafasi chache ambazo zinapatikana zinaweza kutumika, kwa sababu kwenye mechi kubwa kama hii ambayo timu zote zinaonekana kuwa na ubora mkubwa, utengenezaji wa nafasi unaweza usiwe mkubwa. Kwa hiyo kama unapata nafasi mbili unazichezea, ni wazi kupata nyingine inaweza ikawa ni kitu ambacho ni shida kutokea.
Michael, Simba wafanyeje mechi ya Jumapili?
Bila shaka lazima waongeze watu katikati. Kuongeza watu katikati kwa maana ya kuwazuia Nkana kucheza, kuwazuia Nkana kuja golini, kwa sababu unapokuwa na viungo wachache, Nkana mechi ya kwanza walikuwa na watu wengi ambao walikuwa ni wazuri katikati, kitu ambacho hakuonekana Chama, hakuonekana Jonas Mkude, hakuonekana pia, walikuwa watatu pale katikati, James Kotei hakuonekana, na kitu ambacho nafikiri mwalimu pia atakuwa anajua kabisa nini cha kufanya, kwa sababu hili ni eneo ambalo ndilo linaamua matokeo, kwa maana kwamba ukizidiwa kwenye eneo la midfield, nafasi kwa defense ni ndogo sana kuweza kuzuia ile mikiki mikiki.
James Kotei.
Kwa hiyo lazima aongezeke kiungo mmoja kama sio wawili. Lakini cha msingi zaidi lazima pia hata kiungo ambaye anawekwa lazima awe kiungo ambaye yuko sharp zaidi.
Unapotaja kiungo mmoja, hebu taja na jina kabisa. Okay.
Yuko Saidi Ndemla ambaye ana uwezo wa kupiga, tumemwona pia hata kwenye mechi iliyopita anaweza kaanza.
Sawa. Kwa hiyo aanze yeye akichanganyikana na Kotei na Mkude na Chama.
Naam, lakini pia yuko Mzamiru ambaye naye yuko vizuri juzi, mechi ya juzi, mechi ya katikati ya wiki ametoa assist, ameonekana kuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo lengo ni kupata kiungo ambaye anaweza kuzuia na kushambulia kwa wakati mmoja, kwa sababu mechi ya
Kwa hiyo unaposema mshambuliaji mmoja apungue kati ya Kagere na Boko na Okwi, nani asubiri?
itategemea sasa mwalimu, kwa sababu mimi binafsi ukiniuliza nitakwambia labda pengine Emmanuel Okwi anaweza akasubiri. Anaweza akasubiri. Hakuwa na mchezo mzuri ule wa mwanzo, ingawa sina maana kwamba na akipangwa tena hatocheza vizuri. Sina maana hiyo, lakini namaanisha kwamba
Haya bwana, Bemelengo, nani asubiri kati ya Okwi, Kagere na Boko?
Wote kwangu 50-50 kwa fitness yao, mwalimu akitazama wawili wote anaweza akawapa nafasi.
Haya bwana, mimi naitwa Ahmed Ali, wachambuzi wangu ni Michael Johnson na Athumani Bemelengo. Hii ni Viwanjani, tukapumzika kidogo alafu tarejea.
Tumerejea tena kwenye Viwanjani tukiwa bado tunaangazia yale ambayo yamejiri kwenye viwanja mbalimbali vya kimichezo, na nikwambie tu kwamba leo hii michezo mitano imechezwa kwa upande wa kombe la shirikisho la Azam, Azam Sports Federations, na kunako uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, KMC imeendeleza ubabe mbele ya Tanzania Prisons kwa kuitandika goli 4-3 kwa mikwaju ya penati. Hii ni baada ya dakika 90 kumalizika bila bila. Takwenda kuziangalia penati hizo, lakini mlinda mlango wa KMC Juma Kaseja Juma ameendeleza ubora wake wa kudaka penati. Niko na Michael Johnson na Athmani Bemelengo. Michael, tumewashuhudia KMC dhidi ya Tanzania Prisons. Hakuna ambaye alitegemea Prison kuonyesha ushindani huu ambao wameonyesha leo, ukizingatia wiki moja iliyopita Prison alikufa goli 5-1 hapo hapo Uhuru dhidi ya KMC.
Nafikiri ni mwendelezo wa makosa yale ambayo yalifanyika kwenye mchezo uliopita wa ligi kuu kuweza kusababisha wakapoteza kwa goli 5, na leo wanaonekana wamejirekebisha kwa kiwango kikubwa. Lakini pia haya ni mashindano mengine, mashindano ya kombe la shirikisho ambayo pia unaweza kusema kuna timu ambayo ligi kuu inaweza isifanye vizuri, kwenye kombe la shirikisho la Azam ikaja ikafanya vizuri. Kwa hiyo unaweza kuona mabadiliko makubwa kwenye vikosi vyote viwili. Mchezo uliopita ulishuhudia goli 6, ilikuwa jumla ya goli 6, lakini leo mpaka dakika 90 zinamalizika, nafasi zimetengenezwa, lakini
Ngoja, Kaseja jezi yake imeandikwa K Cooper. Sijui ni jina jipya lake hilo K Cooper. K Kaseja Cooper, sina hakika, tafuatilia kujua ina maana gani eh?
naam, na unaweza kuona pia japo kwa mchezo umefika mpaka kwenye penalty. Katika hali ya kawaida kwenye fomu ya timu zote mbili ulikuwa utegemei kama mchezo unaweza kufika penalty. Tanzania Prisons hawako vizuri, tayari wako nafasi ya mwisho kwenye ligi, lakini pia performance yao siku za hivi karibuni imekuwa ina mashaka. KMC sawa, walipoteza mchezo wao dhidi ya Simba, lakini bado walionekana kama ni timu ambayo ingeweza pia kupewa nafasi kuweza kushinda kirahisi. Mchezo umekwenda mpaka kwenye penalty, kitu ambacho watu wengi walikuwa hawafikiri kama kinaweza kutokea, lakini unaweza kuona pia hata kwa ujumla mchezo wenyewe jinsi ulivyokuwa, ulikuwa na nafasi nyingi sana ambazo zimetengenezwa, lakini matumizi ya nafasi yamekuwa bado si mazuri. Hasa ukiangalia KMC walipata nafasi ambazo waliweza kupata, na ukiangalia pia mshambuliaji mpya ambaye ameanza kucheza, Mohamed Rashid, amekosa kuna nafasi moja ya kuruka kichwa, alikuwa amekosa nafasi ya wazi kabisa, kitu ambacho kinaonekana kabisa pengine labda pengine kwa sababu ameenda kwenye kikosi kipya, lakini pia unaweza kujua kwamba ameingia kwenye timu ambayo bado hajazoeana nao.
Alikuwa peke yake akatoa nje.
Kwa hiyo pengine baada ya muda fulani anaweza akawapa kile ambacho wanaweza kuhitaji.
Bemelengo, ubora wa Juma Kaseja kwenye penati
Wanasema kuna wakati mtu akijua amejua kwenye baadhi ya maeneo.
amejua.
Kwa hiyo Kaseja yuko hivyo, ni rekodi ya muda mrefu akiwa Simba kipindi hiko, lakini pia amefanya hivyo akiwa na kikosi cha timu ya taifa. Kwa hiyo nafikiri hata wakati ambao walifikia kwenye hatua hii, yani wakati mechi inaendelea, ikifika kwenye hatua kama hii, kwenye timu kama hizi ambazo wana mtu ambaye wanaona kabisa ni asset, nafikiri confidence yao ilikuwa juu kwamba wangeweza kufanya hivyo. Utaangalia, nafikiri ilikuwa ni baada ya penalty ya 4, KMC tayari alikuwa amekosa penalty moja, penalty yao ya pili, lakini still confidence ya Kaseja ilikuwa inaonekana bado ilikuwa juu, tofauti na kwa kipa wa Tanzania Prison baada ya kuonekana wamepoteza, inaonekana kabisa alikuwa hana uhakika kama wanaweza kwenda mbele, lakini kwa Kaseja nafikiri ni eneo lingine ambalo ameendelea kuonesha ubora wake kwamba bado still yuko fit kwenye engo hiyo, hasa kwa mikwaju ya penalty, na ni wazi kwamba ndo amekuwa shujaa kwa sababu baada ya kuwa nyuma kwa penalty moja, akaja James Msuva akakosa pia penalty ya pili, lakini akadaka tena pia penalty mbili ambazo nafikiri aliweza kuirejesha timu kwenye mstari. Rehan Kibingo akafunga penalty yao ya mwisho, na alokuja kupiga kwa upande wa Tanzania Prison penalty yake akapaisha. Nafikiri sio hiyo, ilikuwa ni penalty nyingine ya mwisho ambayo ilipigwa ikapaa juu, kitu ambacho Kaseja anabaki kuwa mtu ambaye alikuwa shujaa. Na ukiangalia penalty yenyewe ambayo ilikwenda kupaa juu ni penalty ambayo kwanza mpigaji wakati anakuja alishajua na kwenda kumface Juma Kaseja, lakini Kaseja alikuwa ni kama ana move hivi, anachezea mikono yake, kitu ambacho kwa watu ambao wanajua masuala haya ya penalty ni kwamba mtu ambaye alikuwa anakuja kupiga saikolojia yake kidogo inavurugika, kitu ambacho analiona goli labda linakuwa dogo, anatafuta engo ya mbali ambayo anaweza akapeleka ule mpira na kuweza kufanikiwa kufunga, kitu ambacho akajikuta kwanza anakamia. Ukiangalia hata upigaji wake kwa namna alikwenda kupress ule mpira, aitumia nguvu kubwa, Bahati mbaya kwa upande wake na bahati nzuri kwa KMC, mpira ukaenda juu na KMC wakafanikiwa kusogea hatua inayofuata, kitu ambacho nafikiri kwenye mchezo unaofuata wanatakiwa kurekebisha makosa ambayo wamefanya kwenye ile idara yao ya ushambuliaji, kitu ambacho ukishafika kwenye hatua kama hii, kuna wakati unaweza ukamkosa Kaseja ama ukawa naye lakini akawa yuko kwenye ubora wake na ukatolewa kwa uzembe ambao ulifanyika wakati wa mapema.
Etienne Ndayiragije, kocha huyu wa KMC anaendelea kuwa bora kwenye mechi za mtoano.
Naam, unamwona pia ni mwalimu ambaye alifanikiwa sana akiwa na Mbao. Akiwa na Mbao alifanikiwa sana msimu miwili iliyopita, kwa maana kabla msimu ambao Mtibwa alikwenda kuwa bingwa alifika fainali. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye kwa namna moja ama nyingine ni mashindano ambayo anayaelewa. Zile changamoto za mashindano anazielewa, lakini pia anaonekana pia labda pengine ni mzuri zaidi kwenye plani za muda mfupi, kwa sababu haya ni mashindano ambayo baada ya mechi 5 6 unakwenda kutafuta nafasi ya kwenda kuchukua kwenda kushiriki katika kombe la shirikisho. Kwa hiyo hii ni shortcut kwenda kwenye kombe la shirikisho. Ukiangalia kwenye ligi unacheza michezo 38 ili kuweza kuwakilisha nchi, lakini hapa unacheza takriban michezo 6, kama sio 6, mitano mpaka 6, tayari unakuwa umeshapata tiketi. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba pengine yeye anaangalia pia kupitia KMC, na yeye kama mwalimu anaangalia kama anaweza kupambana kwa njia hii upande huu wa pili, kwa sababu kwenye ligi KMC bado ni timu ambayo huwezi kusema inaweza kuwa bingwa. Sasa hivi bado anashika nafasi ya 9, bado hawana ni mwendelezo mzuri, lakini bado huwezi kusema ni timu ambayo inaweza kwenda kuchukua ubingwa. Kwa hiyo nadhani huku ni njia nyingine ya yeye kuweza kupita. Kwa hiyo tuone labda pengine baada ya hapa atakutana na nani na nini ambacho atakifanya, lakini pia ni mwendelezo mzuri kwa KMC kuwaonyesha kwamba Tanzania Prisons kwamba wao ni wababe kwao. Tunakumbuka wiki moja iliyopita wamewafunga goli 5, lakini pia leo wanawaondoa kwenye mashindano ya kombe la shirikisho la Azam.
Hayo ni ya KMC dhidi ya Tanzania Prisons, lakini mchezo mwingine ambao umechezwa leo hii ni kati ya La Familia dhidi ya Mawenzi Market, na La Familia ikibuka na ushindi wa goli 1-0. La Familia hii ni timu ya ligi daraja la tatu, imeweza kuwafunga timu ya ligi daraja la kwanza. Bemelengo.
Wakati tunazungumza kuhusiana na hii draw, utakumbuka tulizungumza kwamba tunategemea kuona maajabu yakitokea kama ambayo ilitokea msimu uliopita kwa Buseresere ambao walikuwa kwenye madaraja ya chini wakawa na performance bora, wakaenda kuwatoa Kagera Sugar kabla ya kuja kutolewa na Mtibwa. Kwa hiyo ukiangalia kwa La Familia wamefanya hichi ambacho kilizungumzwa before, wakiwa ligi daraja la tatu wanaifunga timu ya ligi daraja la kwanza, kitu ambacho ukiangalia hapa katikati kuna daraja moja kabisa ligi daraja la pili ambalo wanalivuka kabla kuja kufika huku ligi daraja la kwanza. Kwa nafikiri kwa La Familia ni wakati mwingine sasa ambao tumekuwa tukizungumza kwa michuano hii inaweza ikatoa way through kwa timu ambazo ziko chini kufanya vizuri. Kwa ukiangalia kwa wao ni nafasi nzuri sana ambayo inawafanya wao kuweza kusogea hatua inayofuata, kitu ambacho kuna faida obvious ambazo zinapatikana, kitu kama mapato na vitu kama hivyo. Kwa nafikiri kwa upande wao wamekuwa na wakati bora, na ukiangalia kwa aina ya mchezo ambao kwa namna ambavyo ulikuwa unakwenda, kwa sababu ulikuwa live, haikuonekana kwamba kwa sababu wako ligi daraja la tatu wako chini kuliko Mawenzi, labda wangekaa nyuma wakawahofia Mawenzi. Ni timu ambayo nafikiri walikuja wakiwa wamewapa heshima, lakini bado walikuwa wanaonekana kucheza, kutengeneza nafasi, na hivyo wakafanikiwa kufunga goli moja ambalo limewapa nafasi ya kusogea hatua inayofuata.
Inawezekana La Familia na Mawenzi Market kukaa takriban wiki mbili hizi bila kucheza ligi daraja la kwanza ambayo imesimama ndio imewafanya kuwa wako chini sana, kwa sababu hawakuonekana ile Mawenzi Market ambayo tunaifahamu ikiwa kwenye FDL.
Inawezekana kwa sababu Mawenzi ni moja kati ya timu ambazo zinafanya vizuri ligi daraja la kwanza wakiwa kundi A. Kwa hiyo wamekaa muda mrefu, nafikiri tangu mwezi Novemba tarehe za mwisho kabla hawajacheza mchezo wote, wakipisha ale dirisha la usajili. Kwa hiyo ukiangalia mwalimu labda amepata wachezaji wake wakiwa bado hawajarejea kwenye ile hali ya kucheza, mwili kuchangamka, lakini utakumbuka timu nyingi za ligi daraja la kwanza wachezaji wao wengi waliwapa mapumziko kupisha hiki kipindi kifupi ambacho timu zilikuwa hazina michezo ya ligi. Kwa hiyo inawezekana timu zimeasemba kwenye kipindi kifupi, hasa ukizingatia pia timu za ligi daraja la kwanza wamekuwa wakilalamika masuala ya kiuchumi hapa na pale. Kwa hiyo inawezekana mwalimu akaichukua kama sababu kwamba ndio moja kati ya vitu ambavyo vimefanya timu yake isiweze kuperform kwa sababu hajaweza labda kupata kila kilicho bora kutoka kwa wachezaji wake. Kwa hiyo nafikiri inawezekana ikawa ni impact, lakini bado unaangalia kuna timu nyingine kwenye madaraja mengine kama ligi daraja la pili bado still kama Mighty Elephant wamejipambanua, wameshinda dhidi ya Ruvu, timu ambayo pia michezo yao ilikuwa imesimama. Kwa hiyo kwa Mawenzi kama kwao inawezekana ikawa ni sababu, lakini still bado kuna watu ambao wana situation kama ya kwao wameweza kupata matokeo. Nafikiri kikubwa ni kwa namna ambavyo walijipanga, imeonekana mbinu zao kimaandalizi hazikuonekana kwa bora, na La Familia wakaweza kutumia nafasi kuweza kupata matokeo na kusogea hatua inayofuata.
Hayo ndio ambayo yamejiri kwenye Azam Sports Federations raundi hii ya tatu. La Familia hao vijana kutoka Moshi hapo wakiwatandika Mawenzi Market kutoka Morogoro, mechi ikiwa imechezwa katika uwanja wa chuo cha ushirika hapo mjini Moshi, na hilo ni goli la Familia, moja kati ya goli bora kabisa.
La Familia.
Mshambuliaji alituliza akaingia nao akafanya manuva. Basi tukitoka hapo kwenye Azam Sports bana, Ruvu Shooting amekufa dhidi ya Mighty Elephant.
Ni timu ambayo inafanya vizuri kwenye ligi daraja la pili. Kwa hiyo inawezekana walijipanga pia kutumia vyema mashindano haya. Kwa hiyo kwa Ruvu inawezekana walikwenda labda akiwa na underrate kwamba hii ni timu ya ligi daraja la pili, kuna gap kidogo hapa katikati. Kwa hiyo na kwa Mighty Elephant wakajipanga vizuri, wakawa na maandalizi mazuri kuelekea kwenye mchezo wenyewe, wakaendelea kufanya kile ambacho kilizungumza kwamba inawezekana maajabu yakatokea na it's obvious kwamba imetokea. Ruvu Shooting timu ya TPL wameondolewa na Mighty Elephant, kwa nafasi nzuri ya kusogea kwenye hatua nyingine huko mbele.
Unajua kwenye hizi mechi Ahmed, kuna ile wanasema kuna mbinu, alafu kuna mwalimu anasema sikilizeni, hawa nyie mnajua ni Ruvu Shooting, ni timu ambayo imewazidi. Ni kama vile katika mchezo huu wa La Familia. Ukiangalia madaraja ya timu na ukiangalia viwango vya wachezaji ni vitu viwili tofauti. Unaangalia La Familia daraja la tatu, unaangalia pia Mawenzi daraja ya kwanza, lakini ukiangalia kiwango cha mpira unaona hakuna utofauti mkubwa. Sasa kwa Ruvu kwenda kucheza na Mighty Elephant, inawezekana pia yale daraja kwamba hawa wako Premier, hawa wako ligi daraja ya pili. Hiyo peke yake inafanya kwamba Mighty Elephant mwalimu anaweza kuambia sikilizeni, kama tukienda kimbinu zaidi tunaweza tukawashindwa hawa kwa sababu wao wako vizuri zaidi, kwa sababu na uzoefu pia wako zaidi. Lakini pia unaangalia labda pengine mwalimu anawaambia sikilizeni, mnatakiwa kucheza. Yaani nyie chezeni mnavyoweza ili kuweza kupata matokeo. Tofauti na yule mwalimu ambaye wakati mwingine anamwambia mchezaji cheza, unatakiwa uishie pale, urudi hapa. Usivuke mstari wa katikati, uishie hapa. Sasa wakati mwingine pia anapovuka mwalimu anaweza kuwa anampigia kelele, unatakiwa usivuke, usivuke, ishia hapo hapo. Kwa hiyo wakati mwingine pia hata ile concentration ya mchezaji inakuwa inapotea. Nafikiri mwalimu aliwaambia hawa ni Ruvu, wako juu yenu kwa maana ya madaraja, lakini nyie chezeni mnavyoweza ili tuweze kupata matokeo. Kwa hiyo kila mmoja anacheza kwa kujituma.
Haya bwana, hayo ndiyo ya Azam Sports Federations. Na tukihama hapo twenzetu sasa tukatazame ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo jana mchezo mmoja ulichezwa ni kati ya African Lyon dhidi ya Yanga, na Yanga akiibuka na ushindi wa goli 1-0, goli likifungwa na Abdallah Shaibu Ninja, goli la pili la Ninja msimu huu.
Ni mwendelezo mzuri sana kwa Ninja kwa sababu Mwalimu Mwinyi ameonekana kumwamini na kumpa nafasi, amekuwa na kiwango kizuri, ingawa yeye ni mlinzi, kufunga sio kazi yake. Lakini wakati mwingine pia unaweza kuona kama mchezo wa jana goli lake limeweza kuamua matokeo, kwa maana kwamba Yanga ameweza kupata pointi muhimu sana, na mchezo ulikuwa mgumu kikweli. Hata ukiangalia matokeo tu yenyewe yanakuonyesha ni mchezo ambao ulikuwa ni mgumu zaidi. Lakini unaweza kusema mimi binafsi niliona makosa ya golikipa. Yaani golikipa wakati anatoka, golikipa unaambiwa ukitoka golini unakwenda kucheza mpira, hakikisha unaugusa.
Yep.
Ukiukosa mpira ndicho hicho ambacho kimetokea hapo. Kwa hiyo unaweza kuona makosa ya golikipa, unaweza kusema defense nzima, mawasiliano, lakini wakati mwingine pia walinzi kwa maana ya mabeki walikuwa katika sehemu ambazo walitakiwa kuwepo, lakini golikipa alitakiwa aendelee kukaa golini. Unaona pia hata ule mpira jinsi ambavyo ulikuwa, unaweza kusema goli rahisi kwa sababu golikipa alikuwa tayari hayuko golini. Kwa hiyo kwangu mimi pamoja na kwamba Ninja amefunga goli muhimu kwenye timu, lakini pia ndo spirit ambayo inatakiwa kwenye timu. Wakati mwingine unatakiwa apatikane mchezaji ambaye anaweza kuamua matokeo, ambaye Ninja akaamua matokeo. Ni mchezaji ambaye sio rahisi sana kumuona ameonekana mara tatu mara nne kwenye ule ubao wa magoli, lakini mwisho wa siku ndo kama hivyo anaibeba timu. Baada ya washambuliaji kuwa na wakati mgumu, Ninja anaweza kuibeba timu. Lakini pia makosa ya golikipa. Golikipa hakwepi lawama, yani golikipa
Mlinda mlango wa zamani wa KCCA ya Uganda.
naam hakosi, yani haepuki lawama kwa kile ambacho kimekwenda kutokea, kwa sababu alitakiwa lazima atoke akauguse ule mpira. Kitendo cha yeye kugusa tu ule mpira tayari atakuwa ameshaharibu hesabu za Yanga.
Sawa. Yanga inaonekana haikamatiki msimu huu. Yaani kama naenda hivi haiendi, yeye ndo inaondoka hivyo.
Ni kitu ambacho ni kweli Ahmed, kwa sababu ukiangalia aina ya kikosi chao kilivyo, kwanza tangu msimu unaanza hakuna usajili mkubwa wa kushtua ambao ulifanyika zaidi ya kuwarejesha kina Ngasa, Abdullah Shaib kama hivyo, Jafari Mohamed, watu ambao naweza nikasema walikuwa daraja la kawaida, tofauti na vile ambavyo miaka ya nyuma Unaweza kuona labda Yanga wakiwa wanasajili majina makubwa, lakini usajili mkubwa ambao waliufanya nafikiri hata kabla msimu kuanza ulikuwa na kocha Mwinyi Zahera, mtu ambaye ameonekana kuwa ndo kama star wa game kwa namna ambavyo anakwenda. Kwa hiyo ni timu ambayo ukiangalia hali aina ya usajili ulivyofanyika, lakini hali ndani ya club kwa namna ambavyo inakwenda, zikiwa zinatajwa sababu kadhaa, masuala ya kiuchumi kwenye club, kitu ambacho hakiwapi ile nafasi ya kuona kama ni timu ambayo watu wanaipa assurance kubwa ya kwenda kupata matokeo. Lakini pia wana wimbi la majeraha kama kwenye huo mchezo ambao wamecheza juzi, kuna baadhi ya watu ambao walikosekana, lakini wengine wakaumia, kitu ambacho wakalazimika kucheza sehemu ya kipindi cha pili bila kuwa na kipa ambaye alikuwa kwa ajili ya substitution. Kwa ukiangalia ni timu ambayo yani kama hivyo unavyozungumza inachechemea, lakini kikubwa ni kwa namna ambavyo wanaamua kutumia hiyo situation ambayo wako nayo kupambana kutafuta alama tatu. Kuna wakati ambao unaweza ukatazama ni kama hali inakuwa ngumu hivi, lakini still bado wanapambana kuja kupata matokeo. Huo mchezo dhidi ya Africana mchezo mmoja wapo, muda mwingi walionekana kutengeneza nafasi lakini hawafanikiwi. Nafasi moja ambayo naweza nikasema ni ya golden chance. Ukiangalia kwa namna ambavyo wanafunga wakati napigwa ile free kick, Haji Mwinyi alisimama peke yake. Walinzi kwanza hakuna ambaye alikuja kumbugudhi wala kumkaba, makosa la kwanza, lakini mlinda mlango naye akafanya makosa, akaondoka golini akipiga hatua nyingi kwenda kuufuata ule mpira, kitu ambacho akakuta umeshatoa kwenye kichwa cha Haji Mwinyi akawa amechelewa, kitu ambacho is obvious kama alivyosema Michael alikuwa ni makosa, kwa sababu kama angeanticipate kwamba ni mbali angeacha na akawa kwenye wakati mzuri wa kuweza kuzuia. Kwa nafikiri kwa Yanga hivi hivi wanapokwenda kwao inaweza ikawa na wakati mzuri kikubwa kupata alama tatu.
Haya bwana, hayo ndio ya TPL ambayo mechi imechezwa jana Alhamis pale katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha. Bwana, tumefikia tamati ya Viwanjani kwa siku ya leo. Mimi naitwa Ahmed Ali, wachambuzi wangu ni Athmani Bemelengo pamoja na Michael Johnson. Kwa heri.